Brother, inakuwaje?
Salama kaka, ni aje?
Safi, kwema.
Salama kabisa, niko salama.
Mishe 9.
Mishi inaenda kabisa mdogo mdogo.
Vipi du?
Duka tunazidi kumshukuru Mungu, inaendelea vizuri.
Okay, poa. Kwanza kwa wale ambao labda ndo mara yao ya kwanza kukuona au ambao wameshakuona muda mrefu, wana muda mrefu bila kukuona, labda ungewakumbusha kidogo jina lako tena.
Yeah, kwa majina naitwa GB Gabriel.
GB Gabriel.
Yeah, GB Gabriel.
Okay, poa. GB Gabriel tunakujua kama vile mtu wa fashion, lakini pia wewe ni CEO wa Dream Life kama sikosei, na tungependa kwanza tujue machache kuhusiana na mambo yako ya umodo. Ulifikiria kitu gani mpaka ukaanza kuona ukaja kuona uwe modo?
Yeah, unajua hiyo ni swali ngumu sana, lakini itabidi nilijibu. Yeah, unajua nilianza mambo ya kutupia tupia manguo, kuvaa vizuri toka ningali Afrika, Nyarugusu pale. Nilikuwa mtu mwenye napenda kuvaa sana. So nilivyofika hapa USA nikaendelea na ile nani yangu, ile zoezi yangu ya kuvaa vaa sana, vitu kama hivyo. Sasa kipindi chenye mimi sikuwa nategemea kama wanaweza kuniweka kuma nominated ya ma fashion wa modo yani ya. Lakini ilitokea Dafesta ndo walianza Dafesta. Wakaniweka kwenye nomination ya wamodo. Yeah. Nilishtuka bro, nilishtuka kwa sababu sikuwa nategemea. Sikuwa nategemea, kumbe wenyewe kule walikuwa wanaona vile nilikuwa natupia tupia. Yeah, kidogo natupia nguo, natupia vitu kama hivyo. So wakaniingiza. Mimi mwenyewe nikaona poa. Ni fresh kwa sababu kipengele chenyewe kinahusika na vitu vya kuvaa vaa. Kwa hiyo na mimi mwenyewe napenda kuvaa sana. Kwa hiyo acha twende nalo.
Okay, poa. Labda kwa ulivyokuwa, mimi nilikuwa fikiri labda mnakuwa mnaulizwa kwanza kama unataka kuwekwa kwenye nomination au haupendi, lakini kama ulistushwa labda kwa walivyokupanga kwenye vile vipengele, walikupigia simu labda wakakujuza kama umewekwa.
Yeah, walivyonipanga kwenye vipengele ndo sasa baada wenyewe kupanga kupost kwenye Instagram ndo wakanipigia simu sasa. Yeah, najua tulikushtukiza, ulikuwa bado hujajua. Je, wakaniulizia sasa, je, ulipendezwa na hivi venye tulifanya? Na je, utafika, utakuwepo kwenye nani, kwenye sherehe yenyewe? Nikamwambia, niliwajibu tu, nitakuwepo na nilipenda kwa sababu nyewe wenyewe mliona navyotupia. Yeah. Na kipengele chenyewe laiti mungenitia kwenye usanii ningekataa kwa sababu mimi si msanii. Yeah. Lakini kitu kama cha fashion mimi mwenyewe natupia sana. Kwa hiyo ni vizuri.
Okay, poa. Sasa pale ulivyokwenda kufika kule kwenye Dafesta, labda uliona vitu gani? Labda ulikuwa bado hujashiriki, yani hiyo Dafesta ilikuwa mara yako ya kwanza kufanya hivyo?
Yeah, hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Okay, poa. Hiyo nomination yenyewe uliendaga, matokeo yalikuwaje? Ulishinda au ilikuwaje?
Yeah, hiyo tamasha nilishindwa. Nilishindwa, kuna jamaa mwenye ali win, anaitwa CG. Najua watu wengi wanamjua. Yeah. Kwa hiyo hiyo siku win kabisa.
Okay, poa. Ulivyokosa kuwini, labda kuna kitu gani ambacho ulikifikiria nilikosa kuwini kwa ajili ya kitu gani? Au baada ya hapo ulijifunza vitu gani ili na wewe iwe siku labda uje kuwini kwenye tunzo ya Dafesta?
Yeah, nilijifunza vitu vingi sana. Cha kwanza, ubunifu, kwa sababu unajua sisi tulikuwa tunatupia tupia tu, lakini kumbe ukienda pale mbele kunahitaji nguo fulani hivi zenye kila mtu atakubali. Sasa sie tulikuwa bado hatujazoea, tulienda pale tu na nguo zetu za kawaida. Yaani vile tunazoea kuvaa vaa tukazitupia pale. So kuna wajamaa pale walikuwa wanajiandaa kweli. Kumbe wale wajamaa walikuwa washavizoea. Yeah, walikuwa washavitia kama kazi yao. So ndio maana hatujapata matokeo mazuri pale. Yeah, vitu kama hivyo.
Okay, poa. Lakini nafikiri mlikuwepo watu wengi ambao mlikuwa mnawania hiyo tunzo. Kwa alivyochukua huyo jamaa, uliona alichukua kweli alikuwa anastahili kuchukua, au kuna mtu mwingine ambao uliona angetakiwa kuchukua badala ya yule?
Yeah, unajua jamaa CG ni jamaa fulani mwenye kila mtu anamkubali kwa mambo ya fashion na kila mtu anamjua. Jamaa anamkubali sana. Alistahili kwa sababu wengi pale tulikuwa tunatupia, yani sijui kama naweza kutenganisha kwanza hapo. Tulikuwa tunatupia nguo za swaga, yani kuna utofauti wa swaga, yani unatupia nguo za swaga na za wale wa modo. Unaona?
Kwa sababu wa modo wanavaa zimoja nguo za kila mtu anaona tu anashtuka hivi, huyu jamaa alifikiria nini kutengeneza nguo kama hii. Sasa sisi tunavaa zile unakuta za wasanii, unaona vitu kama hivyo ya kama Diamond akivaa na wewe unakuja unavaa. So ukienda na zile kwenye nani kwenye tamasha kama hizo hauwezi ukapata. Sasa si ile siku tulienda na nguo kama hizo. Ndio maana ule jamaa aliwin. Ule jamaa ni zoefu kweli na alistahili ya.
Okay, poa. Kwenye hao watu wote ambao unawajua labda wanaofanyaga kazi ya fashion au wanaojihusisha na mambo ya fashion, una mawasiliano nao?
Yeah, mimi naona ongea na Siji na jamaa fulani anaishi New York. Wanamuita nani tena? Ah, nasahau jina. Yeah.
Poa, mawasiliano.
Na jamaa fulani hapa ni rafiki yangu kwa majina na yeye anaitwa Gabriel. Yeah. Anaishi hapo Iowa City nafikiri.
Okay, poa, labda kwa hayo mazungumzo wago unazungumza nao, mnakuwa mnazungumzia nini hasa?
Yeah, unajua siku ya kwanza kwanza mi kuanza mazungumzo nao. Walianza kwanza kuniambia baada ile nani ya ile tamasha ya Festa. Walianza kuniambia kuhusu kujiandaa kuhusu hii matunzo ya nani ya umodo. Ukipangwa kwenye kipengele cha nani cha fashion inabidi ujiandae. Yaani ujiandae kabisa ili kila mtu aende kukubali. Ya, na ufanye ubunifu wa manguo fulani. Usinunue nguo tu dukani, unaenda kununua dukani au una post to Africa afu uje nayo kwenye nani kwenye tamasha. Hiyo haiwezi pendeza, lakini uwe mbunifu. Buni kitu fulani kenye kila mtu atashangaa nacho. Unaona vitu kama hivyo ya.
Okay, poa. Tukiachana na mambo ya fashion, tuhamie sasa kwenye Dream Life ambayo ni duka yako.
Ya kwanza hicho kitu ni kitu cha ndoto yangu kwa sababu ya kuwa na duka kwanza, kwa sababu unajua kule camp nilikuwa naishi Mwere Eroi na nilifanya kazi na brother zangu fulani hivi anaitwa Grade, alikuwa na duka kubwa sana pale nani pale Jetro pale.
Kuwa na duka.
Ya, anaitwa Grade na alikuwa na pikipiki nyingi pale. So nilifanya naye kazi pale na alini inspire sana.
Okay, twende kwa taratibu.
Aliniambia
Mlifanya naye kazi ili wewe ulikuwa unafanya kazi gani pale kwa Grade?
ya pale kwa Grade nilianza kwanza na kuuzisha kwenye nani. Nilianza kwanza kuwa nani? Kuwa DJ mule kwa sababu alikuwa na nani na kibanda cha nani ya DJ pale. Kutoka hapo nikaanza kuuzisha mduka yake. Kutoka hapo nikawa montare sasa. Kwa hiyo aliniinspire sana na alikuwa ananitia chini kuniambia mawili matatu kuhusu mafanikio, yani kujiandaa kuhusu mafanikio yako ya kesho. So kwenye tuliegemea sana mimi na Grade, venye aliniambia sana kuhusu duka, kwa sababu ndo kazi yenyewe nilikuwa nafanya pale kuhusu duka. Unaweza fungua duka hai, unaweza jiandaa hai kuhusu maisha yako ya kesho. Da, nafikiri ni baada ya miaka 15 kwa sasa hivi. Yeah, kwa hiyo hicho kitu kilinijenga sana kwa akilini.
Na ukakizingatia akilini.
So yeah, nikazingatia mpaka lazima tu nifikie hiyo ndoto ya kunani, niwe na duka yangu binafsi. Yeah, ijapokuwa nitakuwa wapi, lakini ni lazima vitu kama hivyo yeah. Kwa hiyo Grade aliniinspire sana
Okay, poa. Grade mpaka sasa hivi wago unawasiliana naye?
sana bro, sana bro. Naweza sema ni mtu wa familia, ijapokuwa hatujachangia baba mama, lakini kwa sasa hivi naona muhesabu kama brother yangu mwenye yuko mbele yangu, kwa sababu ni mtu mwenye aliniongoza sana.
Okay, poa. Alivyokuja kusikia labda eti Gabriel umefungua duka, kwa upande wake alilipokeaje hilo swala, na kuna kitu gani ambacho alianza kukuambia cha kwanza kabisa baada ya kusikia wewe una duka lako?
Bana, kwanza baada niliposti kwanza, kwa sababu nilifanya private, sijamwambia kitu chochote kwa sababu nilikuwa napenda nistukize ili aelewe kwamba ile ndoto yenye nilikuwa napangilia toka zamani nimeitimiza. Yeah. So nilifaa kupost kwenye Facebook. Jamaa alicomment kule, alicomment. Bro, hongera sana kwanza dogo. Nafikiri utaweza kila kitu. Naamini uaminifu wako. Unaona, naamini uaminifu wako, na ukiwa mwaminifu hakuna kitu chochote kenye kitaharibika. Kwa hiyo hicho ndio kinyalisema. Kwa na kule akasema ni call. Unaona? Baada ya hapo na mimi nikamcall. So alinishauri vitu vingi bro, na alinipa hongera sana. Alinipa hongera sana. Kwa hiyo anaishi nani? Anaishi Minnesota pale.
Oh, ashakuja huko
Ya, ashakuja huku ya, anaishi Minnesota pale. Kwa hiyo yule ni mtu wa maana sana. Hata kwa sasa hivi nikihitaji kama ushauri fulani hivi nampigia simu kuhusu na duka ya, nampigia simu, ananipa ushauri, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
kuhusiana na duka.
Ya, vitu kama hivyo.
Okay, poa. Familia kama familia, hapa nazungumzia mke wako na wazazi wako kwa ujumla. Labda ulivyowapelekea ujumbe kusema eti mimi nina dream ya kufungua duka na mambo kama hayo, walikuwa na kitu gani ambacho walikiongea wao kama familia, sasa kwa mke wako na wazazi wako?
Ya kwanza nitaanza kwa wazazi wangu kwa sababu ndio kila kitu. Ya, ni watu wenye kwanza venye nilianza kujiandaa kusave pesa, unaona? Nilikuwa bado sijawaambia chochote kile. Lakini sasa venye nilianza sasa kutafuta vitambulisho vya nani? Vya duka, vya kufungua duka, ndio niliwaambia sasa. Walikuwa hawajaamini. Walikuwa hawajaamini ya. So sasa nilivyo yeah, hawaaminiki, hawaaminiki.
Vijana wa siku hizi hawaaminiki.
So nilipopata kitambulisho cha kwanza cha kukubaliwa na serikali, unaweza kuwa na business, nikawaonyesha, walishangaa sana. Wakaanza sasa kuniulizia, je, unapenda uwe na business gani? Unaona?
Kutaka kujua plani zako
Ya plani zako sasa ya nikawaambia mimi nahitaji kuwa na duka la manguo, na hizo nguo zitakuwa kuna baadhi ya manguo zitakuwa zinatoka Afrika, na mna viatu na duka la vyakula vya Kiafrika. Wenyewe walikuwa wanapendekeza niwe tu na duka la nani
la chakula,
la chakula tu ya, lakini niliona unajua vitu vya manguo ni kazi yangu, so sikupenda kitu kikose, ndio maana nilichanga vyote ya, nikavichanga vyote mule. Wakasema okay, ni vizuri. So ndo wakaanza sasa kunisupport, nikihitaji kama baadhi ya pesa wananisaidia kidogo yeah. Kwa mpaka sasa hivi bado wanasupport, na kwa mke wangu pia, unajua ule ni mtu wa maana sana kwangu sasa hivi yeah, ni mtu wa maana sana. Yule akisema akihitaji kuniharibishia maisha kwa sasa hivi, ana uwezo huo, kitu kidogo tu ya.
kitu kidogo tu.
So kwa sasa hivi akianza kunipa ma stress, siwezi fanya kitu chochote kwa sababu yeye ni mtu wa maana sana kwangu. So nashangaa sana na vijana wa sasa wanawadharau wanawake bro. Wanawake bro wanahitaji heshima, wanahitaji heshima, tuwape heshima zao. Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo mke wangu anasupport sana, anasupport sana kabisa. Siwezi msumbua kabisa kwa hilo.
Oh, yeah.
Yeah.
Okay, poa, lakini kuna wengine wanadai kwamba kuna wake zao wanawasumbua labda kwenye vitu wanavyovifanya, wakiwa wanatafuta pesa kwa njia yoyote ile, wanakuwa wanasumbuliwa kupitia wake zao. Unaweza kuwashauri kitu gani wewe?
Bro, ukiona msichana bro anakusumbua, jua wewe ndio mwenye kuna tatizo. Kwa sababu sisi wanaume tulipewa nani? Tulipewa mamlaka ya kudhibiti msichana. Ya kudhibiti ndoa yako. Kwa hiyo ukiona msichana anakuzingua kwenye ndoa, kweli kweli wapo wenye wana akili ya hivyo, lakini ukimuona ni percent kama 60, ukimuona mwanamke anakusumbua kwenye ndoa au kwenye relationship yoyote ile, ni wewe ndio mwenye makosa. Unaona, wewe ndio mwenye makosa. Tu, yani nashangaa sana bro, nashangaa sana vijana wa sasa. Unakuta anamzingua msichana. Bro, wana maana sana watu bro. Inabidi tuwaheshimu. Na kingine bro, tutajilaumu kwanza sisi wanaume. Kwa mwanaume yoyote yule mwenye hana uoga au amuogope Mungu, ni lazima amvuruge msichana kwenye maisha yake, amvuruge yani anaishi kama shetani vile. Unajua shetani bro, shetani anamjua Mungu, anajua Yesu yupo au Mungu yupo. Unaona? Lakini ajali, anafanya chochote kile kenye anajisikia. Kwa hiyo kwa mvulana yoyote yule mwenye amuogope Mungu, lazima hawezi kuishi kwenye ndoa. Hawezi kuwa na relationship yenye itakuwa fresh, unaona? Itakuwa malalamiko every day, hivi na hivi. Ah, huyu jamaa anachiti sana. Kwa sababu mtu mwenye anamuogopa Mungu anakuwa kwanza kumfanyia Mungu makosa. Na kuchiti ni makosa bro. Unaona? Ukicheat unafanyia Mungu makosa. Unaogopa dhambi. Sasa sisi tunaishi kama shetani vile. Unaona? Ah, Mungu anafanya hivi, acha na mimi nifanye hivi. Unaona? Yaani kama tunazinguana tu vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunahitaji sana tuwaheshimu wanawake.
Okay, poa. Swali kwanza limekuja hapo. Ulisema kwamba kuhusiana na mambo ya kuchiti ukichiti, tokea uwe mke wako hujawahi kumchiti.
Bro, bro bado sijawahi kumchiti, sijawahi kumchiti kabisa.
Kweli? Hivi anajua password ya simu yako?
Ajui. Ajui. Ya, inabidi niliweke sawa hilo right?
Kwa nini ajui?
Hajui password ya simu yangu, na mimi kumficha password ya simu yangu sio ndo kumaanisha eti namcheat. No.
Kwako lina maana gani? Kwako lina maana gani kumficha password ya simu?
Kumficha nani password ya simu kwa sababu unajua sio kila kitu anahitaji kujua. Unaona? Kuna vingine vitu anahitaji tu report. Unaona? Mfano, right? Nitakuletea mfano kwa na brand yangu ya Dream Life, right? Mimi na chat na nahitaji kama mfano na chat na watu fulani wenye nahitaji kama washikwe picha, vitu kama hivyo. Unaona? Washikwe picha na manguo yangu. Vile vitu hahitaji kuvijua. Unaona? Kwa sababu msichana bro, akiona message kama hizo atajisikia makosa kwake.
Unaweza kufikiria ndio unataka kuanza kumtongoza.
Kama hivyo ya. Kwa hiyo ni mtu mwenye anahitaji tu report. Kuna vitu vingine anahitaji tu report. Eh bana, sie tulitembea hivi, tulitembea hivi, niliongea na mtu fulani, nikamwambia hivi, nikamwambia hivi. Na kwa sasa hivi tulipanga hivi. Unaona? Report tu ile inatosha. Lakini kuna wengine wasichana wanazingua, hata hiyo report haitaki. Anapenda ajue mwanzo mpaka mwisho ya tu kama hivyo. Kwa hiyo nifuata sasa na mwanamke.
Okay, lakini wewe unajua password ya simu yake?
Ya, najua.
Na anavumilia hiyo hali.
Anavumilia bro, anavumilia. Inabidi avumilie.